Kwa niaba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko na kwa niaba ya Wizara ya Nishati tumepokea magari 21 kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya ambayo yatatumika kwenye shughuli za miradi ya REA. Kwa kweli kipekee tunapenda sana kushukuru wenzetu wa Umoja wa Ulaya kwa kuendelea kutusapoti kwenye miradi yetu ya nishati. Hii sio mara ya kwanza Umoja wa Ulaya wanatusapoti. Tumekuwa tuna miradi mbalimbali ambayo kwa kweli wamekuwa wakitushika mkono. Na mradi ambao tumekamilisha hapa juzi ni kituo cha kupoza umeme pale Ifakara, tunawashukuru sana. Lakini tuna miradi mbalimbali chini ya TANESCO, kwa mfano TAZA, lakini vile vile ujenzi wa njia za kusafirisha umeme Geita Nyakanazi, lakini vile vile miradi mbalimbali ya ujazilizi na mradi wa kupeleka umeme vijijini. Kwa kweli tunawashukuru sana Umoja wa Ulaya. Hawa wamekuwa washiriki wetu wakubwa kwa muda mrefu, wakitushika mkono na kutusaidia utekelezaji wa miradi kwa ajili ya kuboresha hali ya Watanzania hususan kwenye sekta ndogo ya nishati. Tunawashukuru sana wenzetu wa Umoja wa Ulaya. Tunaamini kwamba mashirikiano haya yataendelea kwa manufaa yetu sisi, lakini vile vile mashirikiano haya tunaamini yatajenga umoja wetu sisi pamoja na Umoja wa Ulaya katika kuendeleza na katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Kipekee tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa pia anaofanya kwenye sekta yetu ya nishati. Kwa kweli fedha ambazo zinatumika kwenye miradi inayotekelezwa chini ya wizara kwa taasisi zake ni miradi mikubwa sana. Leo hii tunavyozungumzia karibia vijiji 11,000 vina umeme. Tumebakiza vijiji vichache sana ambavyo vyote vitaenda kuwa na umeme ifikapo Juni 2024. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye kwa awamu moja aliamua kuweka nguvu kwa kushirikiana na washirika ili tuweze kumaliza kupeleka umeme kwenye vijiji vyote. Lakini pamoja na vijiji tayari tuna miradi ya kupeleka umeme kwenye vitongoji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, dhamira yake ya dhati ya kuwaletea Tanzania maendeleo kupitia nishati kwa kweli inaonekana. Ni wasihi wenzetu wa REA wayatunze vizuri na yatumike kwenye kusaidia kupeleka umeme kwa Watanzania. Wenzetu wanavyotushika mkono, kazi yetu sisi ni kuhakikisha rasilimali ambazo tunazipata zinatumika kwa uaminifu mkubwa na kwa weledi mkubwa katika kuwaletea Watanzania maendeleo.
As European Union, we are very proud to be part of this big project, big objective of Tanzania in the energy sector. EU contribution here covers actually 30% of the villages of Tanzania. So this is really representative. It's a big impact for us. But investing in the distribution, as much as it is essential and we contribute to it, we find important to also make sure that the maintenance is properly ensured. And this is why today you have seen these 21 vehicles that have been handed over to go into the regions, into all the regions of Tanzania, in order to ensure that the maintenance, the monitoring and supervision are properly done.
Sisi kama wakala wa nishati vijijini tunawashukuru sana ndugu zetu wa Umoja wa Ulaya kwa sapoti hii, na hii ni sehemu tu ya sapoti kubwa ambayo wanaifanya. Wamechangia utekelezaji wa miradi mikubwa minne. Kuna mradi wa kupeleka umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, lakini pia wamechangia mradi wa ujazilizi awamu ya pili A, lakini wenyewe ndio wamefinance kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania mradi wa ujenzi wa kituo cha Ifakara, pamoja na ujenzi wa miundo mbinu ya kusambaza umeme wilaya ya Kilombero na Ulanga, pamoja na mradi maalum wa kupeleka umeme kwenye vituo vya afya pamoja na pampu za maji. Kwa hiyo hii ya leo ilikuwa ni sehemu tu ya mchango wao kwa nchi yetu, na napenda nishukuru kama alivyosema naibu waziri, serikali ya Mama Samia kwa kuweza kujenga imani kwa wabia wa maendeleo na kuweza kutoa fedha kama hizi kusapoti miradi ya ndani. Hizi fedha za wenzetu hazitoki hivi hivi tu. Wanazitoa sehemu ambayo wanajua zinaenda kufanya kazi kweli inayohitajika na usimamizi wake ni wa umakini. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, tunashukuru pia wizara yetu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na waziri wetu wa nishati Mheshimiwa Doto Biteko na naibu wake Mheshimiwa Kapinga ambaye tulikuwa naye leo, kwa kazi kubwa wanaoifanya ambayo kwa ujumla wake yote ndio inajenga imani. Na sisi kama wakala wa nishati vijijini Tutahakikisha tunayatumia ya magari kwa uangalifu, tutayatunza na tutahakikisha kwamba yanasaidia kuongeza usimamizi ili kuharakisha utekelezaji wa miradi ya nishati vijijini. Na nikisema miradi ya nishati vijijini, kuna miradi ya umeme, lakini sasa hivi pia tumekuja na mradi mpya wa kuunga mkono matumizi ya nishati safi ya kupikia.